Tuesday, 25th May 2021, and pursuant to Section 8(6) of the Urban Areas and Cities Act, approves the conferment of city status to Nakuru Municipality.
Kile kilichoanza na ithibati ya bunge la Senate kutaka mji wa Nakuru uidhinishwe kuwa jiji kwa hadhi sasa kimejibu. Rais Uhuru Kenyatta akitarajiwa mnamo Jumatano kuzuru mji huo na kuupa hadhi ya jiji ni mwondoko ambao unaaminika kuboresha huduma kwa wenyeji mbali na usalama hitajika.
Beyond the elevation in paper, we will align all our programs to ensure that we work towards the achievement of that.
Ukiwa mji wa nne kuinuliwa hadhi baada ya Nairobi, Mombasa na Kisumu, mji wa Nakuru umeaminika umeidhinishwa kutokana na mbali na mengine, ulikuwa umetuma ombi chini ya sheria ya miji mwaka 2011 na unatarajiwa kupanua uchumi wa kimaeneo.
I see this city moment as also a moment of hope for the business people of Nakuru, for a person in their small business here in Nakuru, and for anybody else who also is looking to that.
Ili mji kutimiza hitaji la kuinuliwa hadhi hadi kuwa jiji, ni lazima uzingatie haya: uwe na idadi ya zaidi ya watu 500,000, uwe na mpango wa maendeleo, udhihirishe uwezo wa kuzalisha mapato kuwezesha shughuli, uwe na rekodi na mikakati bora ya usimamizi mwema, uweze kutoa huduma muhimu kikamilifu, uwe umeshirikisha wenyeji kwa usimamizi wa shughuli zake, uwe na miundo misingi thabiti mbali na barabara, kuwasha jiji, masoko na kukabiliana na majanga, na hali kadhalika uwe na uwezo wa jinsi ya kutupa taka. Mbali na mengine yaliyofanywa na serikali ya Nakuru ni kuboresha maendeleo ya uwanja wa ndege wa Lanet, ujenzi wa pahala pa kuegesha magari sokoni na miundo msingi mingineyo. Mamlaka ya kukusanya ushuru kwenye kaunti hiyo nayo ilizinduliwa mnamo tarehe 27 mwezi Mei mwaka huu. Kulingana na wataalamu wa mipango ya miji, hata hivyo, kuna lengo wa kukusanywa mapato mengi na ufadhili wa kimataifa pale mji unapoinuliwa hadhi, na ni mwondoko ambao unafaa kwa faidi wenyeji na wageni sawia.
I would urge the residents of Nakuru to make sure that you grab these opportunities and not wait for outsiders to come.
Inaaminika kwamba utalii pamoja na hoteli ni mojawapo wa sekta ambazo zitanufaika pakubwa, ikizingatiwa kwamba miji yote mikuu ina vivutio tofauti na kuleta wawekezaji. Caleb Ratemo, Undugu TV.